Yes, siku kama ya leo miaka 7 iliyopita, yani naizungumzia mwaka 2013, yani kilitokea kifo cha mmoja wa waigizaji maarufu sana Juma Juma Isa Kilowoso maarufu kama Sajuki. Umeona, na ilikuwa ni siku ya tarehe 1 mwezi wa, ilikuwa ni siku ya tarehe 2 mwezi wa kwanza mwaka 2013 ambapo mauti ulimkuta. Na kabla ya hapo kuna baadhi ya mambo aliweza kuwa akishare na mpenzi wake wa muda mrefu, mtu wake wa karibu, si mwingine Wastara, ambaye kwa siku leo amekumbuka siku hii na kuweza kushare na sisi moja ya kitu ambacho kilitokea huko nyuma kabla ya umauti kumkuta. Wastara kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshare picha inayomuonyesha yeye akiwa na marehemu Sajuki wakiwa kwenye pose nzuri kabisa, na kuambatanisha na caption ambayo inasema, na kidukuu alichokiandika Wastara alisema hivi: nakumbuka siku ya tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2013 Sajuki alikuwa amelazwa Muhimbili hospitali, na aliniambia, unajua mke, leo nimeuona mwaka mpya, hata nikifa muda huu nitasema ni mimi na mimi nilikufa kwa mwaka mpya. Alafu akasema, mke wangu, unajua imebadilika namba tu, lakini maisha ni yale yale, kila kitu kiko vile vile, na mimi niko hapa kitandani, sina hata mabadiliko, walau ningeweza kuinuka tu nikakupeleka out, ningesema mwaka umekuwa mpya na mambo mapya. Hii kitu imeniharibu sana, sionagi kwangu kama mwaka mpya ni kitu kipya, ila naonaga ni kitu chenye kumbukumbu mbaya sana kwangu, kwani watu wanaoumiaga kufiwa na wazazi na mume, lakini mimi kwangu huyu jamaa alikuwa mguu wangu wa pili uliokatika, nikaona yeye ndio amesimama kwenye hiyo nafasi. Nilijiona mzima na nina miguu yote miwili na sijawahi kujiona kuwa nina mapungufu ya mguu mmoja mpaka siku alipoondoka mume wangu kipenzi Sajuki, ndio niliona mapungufu yangu yote, hata mengine nilijiongezea tu mwenyewe akilini mwangu. Watoto wako wanakuombea sana, mimi sijaacha kukuombea na sitaacha mpaka siku nitakayokuja huko ulipo. Ulimwacha binti yako mdogo wa miezi 7, sasa hivi amekuwa na anajua ulikuwepo na umeondoka. Anakuombea kila siku ili urudi, ajue kama wewe hauwezi kurudi, ila sisi ndio tutakuja ulipo. Tunakupenda Sajuki wetu. Mungu akulaze mahali pema peponi. Amin. Amin. Sote tuseme amini, tuendelee kumwombea. Mwisho wa kunukuu. Hicho ndicho ambacho amekiandika Wastara siku ya leo akiwa na kumbukumbu ya kifo cha aliyekuwa mume wake marehemu Juma Juma Isa Kilowoso, au maarufu kama Sajuki. Na sisi tuendelee kumwombea marehemu, Mwenyezi Mungu aweze kuilaza roho yake mahali pema peponi. Amin.